Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi ambaye nashughulikia masuala ya usajili wa vyama vya siasa. Sasa kwa nini tunatoa ufafanuzi huu? Kama nilivyokwisha sema kwamba vyama vya siasa ndio vinashiriki uchaguzi, na hivi karibuni katika siku kama tatu zilizopita kuna gazeti moja lilitoka tarehe 4. Katika hilo gazeti kulikuwa na picha ya watu wawili ambao wamesema wao ni viongozi wa chama cha kisiasa kinaitwa Tanzania People's Party. Na wakasema kwamba chama chao kwamba kinapaswa kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa tumeona hili ni swala kubwa kwa upande wetu na kwa upande wa nchi yetu kwamba wananchi waelewe kwamba sasa hivi hatuna chama cha siasa kinaitwa Tanzania People's Party. Kwa maana hiyo hatuna chama cha siasa kinachoitwa Tanzania People's Party kinashiriki uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2015. Chama cha Tanzania People's Party kilikuwepo wakati huo kiliposajiliwa mwaka 93. Kilisajiliwa kama chama cha siasa chenye usajili wa kudumu baada ya kukidhi masharti mwaka 93. Lakini baadaye mwaka 2001 usajili wake ulifutwa na msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria. Usajili ulifutwa kwa sababu chama hiki kilikiuka masharti ya usajili wa vyama vya siasa. Na hiyo kuanzia mwaka 2001 mpaka sasa katika daftari la usajili wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu hatuna chama cha siasa kinachoitwa Tanzania People's Party. Na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, 2010 na sasa hiki chama hakijashiriki katika uchaguzi kwa sababu kilifutwa na hakipo katika orodha ya vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Kwa swala la msingi tunachosema, kwa sababu wale wenzetu wale waliojitokeza katika hilo gazeti nasikia walikwenda wakaendesha mkutano wa waandishi wa habari wakijiita wao ni viongozi wa chama. Sasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3 inasema ni makosa kufanya siasa kwa chama cha siasa au taasisi yote ambayo haijasajiliwa kama chama cha siasa na msajili wa vyama vya siasa. Ni makosa. Vile vile sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 8B kinasema kwamba ni makosa kwa mtu yoyote kufanya siasa kwa jina la chama cha siasa au kujifanya kiongozi wa chama cha siasa au mwanachama wa chama chochote wakati yeye sio kiongozi, na kufanya hivyo ni kosa la jinai. Unaweza ukakamatwa na polisi ukashtakiwa, ukipatikana na hatia unakwenda jela.